Na ni kutokea hapa Posta Bandarini ambapo tunaona hili ni baadhi ya behewa ambalo linashushwa kabisa hapa. Hili ni behewa kwa ajili ya treni ya mwendokasi ambayo itaanza kufanya kazi muda sio mrefu. Treni hii itaanza kufanya kazi kabisa rasmi kwa ajili ya kupeleka abiria katika sehemu mbalimbali, lakini itaanza na mkoa wa Morogoro. Hapa ni kutokea kabisa bandarini hapa Posta, na hizi tunaona kwamba ni juhudi zote hizi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona kwamba ni jinsi gani anawathamini Watanzania wake, anawapenda. Ni mama mwenye upendo ambaye anapenda sana Watanzania waishi kwa amani. Hii ni baadhi tu ya behewa ambayo limeshushwa, lakini kuna mabehewa mengi ambayo mpaka sasa hivi yameshakwisha kushushwa, lakini hili ni moja tu baadhi ya behewa ambalo linashushwa kwa muda huu. Hizi zote ni jitihada kubwa sana za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu wote ni upendo ambao anaofanya hasa kwa Watanzania. Ni mama mwenye upendo ambaye anatambua mchango wa Watanzania. Ni mama ambaye anathamini Watanzania wake ambao anawaongoza, na haya yote anayafanya ili kuleta maendeleo hasa kwa taifa la Tanzania, ili Watanzania waishi kwa amani, waishi kwa vizuri, lakini pia waweze kuepukana na foleni ambazo zimekuwa zikitokana na magari. Kwa treni hii ni treni ambayo itakuwa inaenda kwa haraka sana, ni treni ambayo itakuwa inatumia umeme ambayo itakuwa inaenda kwa haraka sana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao ni Watanzania ambao watakuwa na haraka na sehemu zao, wanahitaji kwenda kufanya labda biashara mikoani huko, itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ni usafiri ambao utakuwa una tumia muda mchache sana kufika eneo husika. Kwa hiyo usafiri huu utakuwa ukitumia umeme. Treni hii itakuwa ikitumia umeme na itakuwa inaenda kwa haraka sana na itafika haraka sana eneo husika kule ambako watakuwa wanaelekea abiria. Tunaona kwamba Mama Samia, Dr. Samia ni rais ambaye amekuwa akitambua sana thamani ya Watanzania, na ndio maana amekuwa akipambana sana ili kuweza kuhakikisha Watanzania wanaishi vizuri. Tunaona pia amekuwa akifanya ziara katika mikoa mbalimbali. Hii yote ni kwa sababu ya kuwathamini Watanzania. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa wakati mwingine hata harari anashinda, anapambana, anahakikisha analeta maendeleo bora hasa kwa taifa la Tanzania. Yote haya ni kwa sababu anatambua umuhimu wa Tanzania wake ambao anawaongoza, ambao ni wakarimu, na ndio maana anahakikisha anapambana kweli kweli ili kuweza kuhakikisha analeta maendeleo makubwa sana katika taifa la Tanzania. Kiukweli mama amefanya kazi kubwa sana hasa kwa Watanzania. Yote haya ni maendeleo, yote haya ni kwa sababu anatambua mchango na thamani ya Watanzania wake ambao anawaongoza. Kiukweli mama anafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwasaidia kuwafanya Watanzania waweze kuishi vizuri, waishi katika maendeleo mazuri. Yote haya ni maendeleo ambayo anayafanya, maendeleo haya ambayo pia Watanzania wataishi kwa amani, wataepukana na mambo ambayo kidogo yalikuwa yanaleta changamoto katika mafanikio yao. Sasa hivi tunaona maendeleo yanazidi kuwa makubwa sana ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyafanya hasa kwa Watanzania. Kwa treni hii itatoa mchango mkubwa sana hasa kwa Watanzania ambao wale hasa wanaofanya hata biashara, wanaoenda mikoani kwenda na kurudi. Hii itakuwa ni kwao, itakuwa ni rahisi sana kwa sababu inatumia muda mchache sana kufika eneo husika. Kwa hiyo hasa kwa wale wafanya biashara pia kwao itakuwa ni rahisi sana, wataweza kufanya shughuli zao kabisa pasipo shida yoyote kabisa. Tunatambua kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa hivi imekuwa ikifanya vitu vingi sana hasa kwa Watanzania. Kiukweli kwa kazi hizi ambazo amekuwa akizifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kiukweli 2025 2030 ana haki ya kupewa tena uongozi mwingine, kwa sababu tunaona mchango mkubwa ambao amekuwa akiutoa. Watanzania wanatambua mchango wake ambao amekuwa akiutoa kila siku, jinsi ambavyo amekuwa akiwapambania Watanzania wake ili waweze kuishi kwa amani na ili waweze kuwa na maendeleo mazuri. Kwa kazi kubwa hizi ambazo anazifanya, kiukweli anastahili kupewa pia uongozi 2025 2030, anastahili kupewa tena uongozi kwa kazi kubwa hizi ambazo amekuwa akizifanya. Hili ni behewa ambalo limeshushwa kabisa hapo na mabehewa mengine yakiwa pembeni kabisa yameshakwisha kushushwa, ni kwa ajili ya maandalizi kabisa ya treni hii ambayo itakuwa inatumia umeme, ambayo itakuwa inaenda na mwendo wa kasi sana kufika eneo husika. Kwa Kiukweli Watanzania mpaka sasa hivi wataishi kwa amani kwa maendeleo haya makubwa yote ambayo yanafanywa, wataishi kwa amani na wataweza kufanikisha shida zao zote, wataweza kufanikisha kwa wakati maalum. Matatizo yao yote Watanzania yataisha kwa usafiri huu. Ni usafiri ambao ni muhimu sana kwa Mtanzania yoyote kokote kule atakapokuwa anaenda, basi ataweza kufika haraka kwa sababu ni usafiri unaotumia umeme. Kwa hiyo unaenda haraka sana eneo husika, mtu abiria unafika haraka kabisa. Kiukweli Watanzania ni mwendo wa kufurahia kwa juhudi kubwa sana ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya kwa Watanzania wake. Kiukweli mama ameupiga mwingi, hizi juhudi zake ni kubwa sana na zinaonekana, hakuna mtu asiyeziona wala hakuna Mtanzania asiyeziona juhudi hizi zinazofanyika. Ni juhudi kubwa sana Dkt. Samia Suluhu Hassan ambazo amekuwa akizifanya kila mara. Hili ni behewa ambalo linashushwa kabisa hapo kwa ajili ya maandalizi ya usafiri huu ambao utakuwa unaenda kasi unaotumia umeme.